Natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Licha ya viongozi mbalimbali wa dini nchini Tanzania kutoa wito kwa wajumbe wa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kurejea bungeni, umoja huo umeendelea na msimamo wake wa kutorejea bungeni kwa madai viongozi hao wa dini hawazungumzii kejeli, matusi na ubaguzi kwa baadhi ya wabunge wa bunge hilo. Wakizungumza leo jijini Dar es Salaam, mwenyeviti wa UKAWA wamesema ili warejee bungeni kujadili rasimu ya katiba ni lazima maoni ya wananchi yaheshimiwe, pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM waliotoa kauli za ubaguzi, kejeli na matusi wachukuliwe hatua.
Hatujawasikia viongozi wa madhehebu ya kidini ambao wanatutaka sisi turudi bungeni wakimkemea Lukuvi wala Waziri Mkuu Pinda kuhusu kilichotokea kanisani Dodoma. Badala yake tumeendelea kuona viongozi wa dini wakikutana na viongozi wa serikali na chama tawala bila jitihada ya viongozi hawa kukutana na UKAWA.
Serikali hii na timu yake yote hawako tayari kutafuta mwafaka wa pamoja kuangalia kwamba tunakujaje pamoja kama taifa, tukaacha tofauti za vyama vyetu, tukatafuta ufumbuzi wa pamoja. Ndio sababu unakuta Mheshimiwa Sitta anatoka na matamko kama vile ni ameshatoa ultimatum kwamba hawakuja, tunakwenda kuangalia kubadilisha kanuni, tunakwenda kuendelea na bunge. Wakati kesho tuna kikao na viongozi wa chama chake kujadili jambo hili hili.
Tusisitize pia kwamba haturudi kwenye bunge maalum la katiba kwa misingi ya uchakachuaji wa rasimu ya Tume ya Mabadiliko. Sisi tunasimamia maoni ya Watanzania.
Tuendelee na Kurasa. Vyombo vya ulinzi na usalama katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam nchini Tanzania vimefanikiwa kumkamata Bwana Dong Van, raia wa Vietnam, akiwa na meno 65 ya simba pamoja na kucha 447 za simba. Kamanda wa polisi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ACP Hamisi Selemani amesema raia huyo wa Vietnam amekamatwa akiwa ameficha nyara hizo za serikali ndani ya pakiti za kahawa.
Ukiangalia meno yako 65. Meno 65 haya ukiagawa kwa 4 wanapatikana simba 15. Ukija kwenye kucha 447. Ukizigawa kwa 20 zinapatikana 22. Sasa hapa kwa msingi ukisema uende kwenye 15 kuna baadhi utawakosa. Twende kwenye 22 huko. Kwa sababu kwenye 22 hata kama kuna meno ambayo bado hawajayaandaa yanaandaliwa kusafirishwa, tutakuwa tayari tumekava. Kwa hiyo hapa idadi yetu haya aliyokamata nayo ni yanahusisha, ni tunachukulia idadi ya haya yaliyokamatwa na haya yaliyoko. Kwa hiyo hailingani, lakini tutachukulia idadi kubwa zaidi.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Madereva wanaotumia barabara ya Msimbazi na Lindi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia serikali kwa kushindwa kukarabati barabara hiyo, huku chemba za maji taka zikitoa harufu mbaya kutokana kuachwa wazi. Wakizungumza na Kurasa leo, madereva hao wameilaumu serikali kwa kushindwa kukarabati barabara hiyo na kuifanya kuonekana kuwa chafu, huku maji yenye kinyesi yakiwa yanasambaa mpaka katika maeneo ya waenda kwa miguu.
Pili, hii barabara imepita kwa wanafunzi, na hapa sasa hivi mnavyoona, mnaona ni wakati ambao jua kali. Kipindi kilichopita maji yalikuwa yamejaa mpaka wanafunzi hapa walifunga shule, yanaingia mpaka ndani ya shule. Alafu haya maji ni maji ya vinyesi vya watu. Sasa just imagine kama saa hizi kuko hivi, kunapokuwa na vumbi inakuwaje?
Huu ubovu wa barabara umekuwa ni wa muda mrefu, yaani sio leo wala jana wala juzi, toka hata mvua haijaanza kunyesha mashimo yako vile vile hapo, kwa sababu kulikuwa na chemba hapa, chemba za maji machafu pale zimetoboka, zimetoboka chemba za maji machafu wakaacha hivyo hivyo.
Hii barabara ni kutokana na mazingira na ya serikali yetu. Serikali yetu haitaki kutekeleza kile inachokikusanya, ina maana yeye yenyewe inatumia yenyewe kama yenyewe. Unaona? Sasa barabara kama hii ina maana inavunja springi za watu, inaharibia watu magari, na kila siku mtu akipita hapa gari zinaharibika kila siku. Na serikali inakusanya kodi. Na angalia mazingira kama yale, pale unaweza kukuta ni shimo la maji ya taka yanachafua mazingira. Ina maana ukipita pale ukikanyaga kile kinyesi ni mazingira machafu.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali.
Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na murwa kutoka hapa EATV.
Kurasa.